Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Sakata la BASATA ndio sakata ambalo lina trendi sana kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuanza kutekeleza ile sheria ya kwamba msanii akitaka kuachia kazi mpya basi ni lazima ipite kwanza kwao, then wao ndio watoe kibali cha msanii huyo kuachia kazi zake. So baada ya sheria hiyo kuanza kupitishwa, tunaona wasanii mbalimbali wameweza kureact, na kati ya watu ambao wameweza kupata wamekuwa affected na hiyo sheria mpya ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Nay wa Mitego, ambaye yeye wimbo wake wa Mama aliambiwa kwamba akafanya marekebisho baada ya BASATA kuusikiliza, na watu wengi akadai kwamba wimbo huo wa Nay wa Mitego hauna makosa yote. Hata yeye mwenyewe Nay wa Mitego alisema kwamba hawezi kupangiwa, yeye akiwa kama mwandishi hawezi kupangiwa ni kitu gani cha kuandika kwenye wimbo wake. So wasanii mbalimbali wameweza kureact, lakini pia hata viongozi pia kiserikali, mtu kama Mwana FA ambaye huku pia ni mbunge lakini pia ni msanii wa muziki aliweza kuandika ujumbe wake mrefu sana akionekana kutoipenda hii sheria ambayo BASATA wameileta na kusema kwamba itasababisha kukandamiza muziki wa Tanzania. Sasa Babu Tale pia amekuwa ni kati ya watu ambao wamezungumza. Tunafahamu kwamba Babu Tale ni manager wa Diamond Platnumz, kwa ujumla ni manager kutoka WCB, lakini pia akiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. So leo hii Babu Tale ameongea. Watu wakaenda kusubiri kuona nini ambacho upande wa WCB wataongea, kwa sababu ni sehemu ambayo inabeba miamba ya muziki kwa sasa hivi, wasanii ambao wanafanya vizuri sana kutoka WCB, Konde Music Worldwide, lakini pia hata kwa upande wa Alikiba, wote hawa hawajazungumza. Na leo tumeona Babu Tale amejitokeza kuzungumza kwa undani kabisa kuhusiana na sakata hili, na ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukujuza mengi yanayohusu burudani. Ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ. Na napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Ni simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile nchini Tanzania. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Babu Tale, Babu Tale bana kwa sasa yupo nchini Afrika Kusini, ambapo msanii wake Diamond Platnumz yuko kule kwa ajili ya kuandaa albamu yake ambayo anatarajia kuiachia mwaka huu 2021. So Babu Tale ametua kule South Africa na tumeona picha mbalimbali Babu Tale akiwa na Diamond Platnumz, Diamond Platnumz akifanya kazi akiwa na rekodi na nini. So Babu Tale ametua Afrika Kusini, yuko pale Cape Town kuhakikisha kwamba msanii wake anafanya kile ambacho anapaswa kufanya. Na Babu Tale sasa ameambatanisha picha mbalimbali na kuandika ujumbe huu hapa. Mwangwi huru. Kuna wakati mtoto unaweza kutamani kusikia sauti ya kilio cha baba pale unapokutwa na magumu. Baba anapokaa kimya haimaanishi anafurahia kumalizwa kwako au anaungana na anayekupitisha kwenye maumivu kadhalika, sio unyonge. Ukimya wa baba unaweza kuwa unalinda mwelekeo wa kukabili maumivu yako au unatafuta ukubwa wa maumivu kupitia kilio chako. Kumekuwa na mjadala na mitazamo tofauti juu ya kazi na faida ya BASATA kwenye sanaa yetu hususan muziki. Kila BASATA iliposikika au kujitokeza haikuwahi kuacha tabasamu, bali ni maumivu tu, na hii ni kwa sababu chombo hiki kimegeuza maudhui yake ya kuwa msaada kwenye kazi za sanaa na kuwa mahakama inayoshughulika na vifungo na sio suluhisho. Matumizi ya chombo hiki kwa sanaa na wasanii ni sawa na mto wenye mamba, kwa maana usipovuka haufiki na ukivuka huko hatarini kutoweka. Mimi kwangu kama msimamizi wa wasanii katika lebo ya WCB ni muumini wa maadili katika muziki wetu, na nakubaliana na jukumu la msingi la kusimamia maadili na nchi, maadili ya nchi na bara la Afrika kwa ujumla wake. Nitawapa mfano kutoka kwenye lebo inayosimamia wasanii wake, yani WCB, ambapo BASATA inakagua kila wimbo tunaotoa, lakini sisi tumeshawahi kufungiwa nyimbo ambazo kwa mujibu wa BASATA walidai hazina maudhui yanayobeba maadili yanayohitajika. Kwa mfano HALELUJAH na JEJE ambazo zilifungiwa kwa madai ambayo hayakujali mahitaji ya sasa. Nyimbo kama HALELUJAH juu ya kukataliwa, lakini imetuingiza kwenye GRAMMY na pia imetumika kwenye sinema kubwa ya COMING to AMERICA Part 2. Sasa unaweza kushangaa kama muziki unaweza kupasua anga za kimataifa na kupata heshima, kwa nini nyumbani ukataliwe? Babu Tale anahoji. Lakini hakuishia hapa, Babu Tale anaendelea kuandika kwamba hapo utagundua kuwa yapo mapungufu makubwa ndani ya chombo kinachosimamia huu muziki wetu. Kwa sasa hali ilipofikia, naomba kutumia mwangwi huru kutoka kwenye sauti mbili ambazo ni sanaa na ubunge, na kuweka msisitizo kuwa BASATA watazame na kurekebisha upya sheria zao za usimamizi wa kazi sanaa na wasanii. Kuna umuhimu wa kuwa na chombo kinachofanya kazi kwa wakati wa sasa na kutoa faida kwa sanaa baada ya maumivu. Tutashirikiana pamoja kulinda maadili, ikiwa ni pamoja na kuweka maudhui yasiyobomoa misingi yetu kama taifa, ikiwemo matumba. Sasa sijui mistari kwa anamaanisha nini hapa, sijui ndo maneno aliishia pale, maneno ya Instagram. So kiufupi tu ndo ujumbe ambao Babu Tale ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kuhusiana na hili sakata la Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuanza kuapply hizi sheria zake ya kwamba msanii akitaka kuachia kazi basi lazima apite kwanza kwao, wao wajiridhishe, then wampe go on ya kuendelea na kazi yake. So ni sheria ambayo inaonekana kwamba haiko fair sana kwa wasanii, kwa sababu inawalimit wasanii kufanya kile ambacho wao wanapaswa kufanya, kwa sababu uachie kazi leo bado process inakuwa ni ndefu sana, kwa sababu hata kwenye interview tumeona Malkia Karen amefunguka kwamba alipata wakati mgumu sana kwenda kupata barua ile ya BASATA ya kuthibitisha kwamba kazi yake imepita kiwango na inapaswa kwenda kwenye mainstream. So unaweza ukaona kwamba kwa siku nzima nyimbo nyingi sana zinatoka, kuna nyimbo zaidi ya 200 kwa siku zinatoka nchini Tanzania. BASATA wao wanaweza vipi kuzioperate? Lakini pia why inaonekana kama vile sheria zao hazina tija kwa wasanii, kwa sababu mara nyingi wanapojitokeza kesi zao wao huwa ni kusema tu kwamba fulani amefungiwa, fulani imekuwa hivi, lakini sio kupongeza au kuonekana kama vile wana mchango mkubwa kwenye sanaa ya Tanzania. So Babu Tale ameandika ya kwake, Mwana FA ameandika ya kwake, Wakazi ameandika ya kwake, wasanii wengi sana tumeona wameandika ya kwao pia kuhusiana na sakata hili la Baraza la Sanaa Taifa BASATA na wasanii baada ya kutambulisha hii sheria yao mpya. Of course ni sheria ambayo ilikuwepo, lakini kilichofanyika kwa sasa ni kwamba sheria imeanza kukaziwa, yanasema kwamba ipo kwenye utekelezaji wa hali ya juu. So ukizingua tu basi unapigwa pini. Tumeona Nay wa Mitego amekuwa wa kwanza kupiga pini. Je, nani ambaye anafuata? Ndicho hicho ambacho kimekuwa ni hofu sana kwa wasanii, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba kama wimbo wa Nay wa Mitego unaofahamika kwa jina la Mama umefungiwa, nini kuhusu wasanii wengine ambao wamekuwa wakiimba nyimbo ambazo ukizisikiliza unaweza kusema kwamba zina ukakasi? Ni maoni tu ya Babu Tale by the way. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nipo hapa kukujuza mengi kuhusiana na burudani. Cha kufanya subscribe tu kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tunapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17, lakini pia tuko na Lifeline.